Naam, moja kwa moja basi karibu kwenye sehemu ya Vijimambo, na leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia ambayo ni tabia chwara. Kama hii ni mmoja wao, tafadhali achana na tabia chwara. Naam, tabia yenyewe leo ni ipi? Kuna kisa cha jamaa mmoja ambaye basi alifika mahali ako na mchumba wake, na akafika mahali akagundua hawapelekani vizuri, na alipogundua hawapelekani vizuri, akaenda to an extent, huyu dada anapiga simu, jamaa achukui. Akaenda to an extent ya kufanya nini? Ya kwenda kufunga kwa nyumba padlock mbili, two padlocks, ndio ionekane kwamba ameshindwa kulipa rent, ndio angalau huyu dema aende. Swali ambalo najiuliza pale, ukiona mpelekani vizuri, mbona tu siambie huyu msichana wa watu, mwambie a hapa naona nje tunaenda hatuwezi. Juu ndugu analalamika, anasema ai, huyu dema amenifanya kuwa ATM yake, ni pesa ndo anataka kutoka kwangu. Kwa hiyo ndio umegundua hivyo, si mwambie a naona hivi hatupelekani, mwambie tu. Mbona usimwambie tu peupe? Kama kabisa ulikuwa unampenda, kumsaidia ndio hata akisonga katika relationship nyingine asifanye hiyo tabia tena, ni kumwambia ukweli. Ama pia unaweza ukamkosoa tu na akakosoleka na muendelee. Kwa hivyo jamaa ameangalia, ameona ai, mimi si ATM ya mtu. Kila ameamua ni kwamba wacha niachane na yeye. Hasa kuachana na yeye, amefika mahali ametafuta mbinu zingine zimekosekana, mpaka akaweka padlock mbili kwa nyumba ndio angalau aachwe. Really? Man, you can't stand and talk and say the truth. Sema kwamba hapa hatuwezi, haiwezi, haiwezekani, hawezi. Ai, naangalia naona hapana. Boy shout, hapana, wacha mchezo. Sema ukweli. Kama basi haiwezekani, unaona A plus B ama 1 plus 2 haiwezekani, wacha na mwambie hapa, wacha tubaki marafiki. Hii kitu ni kama we are not meant to be. Na stop. If you are meant to be, you will. If you are not meant to be, however much you force it, haitafanyika. Kwa hiyo basi ni vizuri kusema ukweli, kunyamazia ile hali unasumbuka na ni uchumba tu. So ukiingia kwa ndoa na uchumba tu mko na shida, kwa ndoa itakuwaje? Mungu akusaidie. Na no wonder wengine wanafika mahali ndoa zinavunjika ovyo ovyo, kisa na maana kuna vitu angesema mbeleni ingesaidia, lakini ukaacha mpaka ikakuwa too late. Si Mungu atusaidie. Kina ndugu, Mungu atusaidie, au sio? Tuache mambo ya kuficha, kukazana, alafu baadaye tunashindwa, au sio? Haya ndio hayo, mpendwa msikilizaji, kwenye sehemu ya Vijimambo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Haya basi, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe, copy the link and share. Na iwapo basi ungependa pia kuweka comment yako, weka comment yako pale, si ati iwapo, hakikisha umeweka comment yako pale chini. Jambo lolote ambalo basi ungependa, labda wewe ni dada ulifika mahali jamaa kakuwestia time, kakuwestia time kweli kweli, ama ndugu pia ukawestiwa time, kumbe mtu anajua tu hapa it's a no, lakini amekuwestia time, amekufanya ATM. Ah, tabia mbaya. Ama wengine pia uko pale umepata labda ni kwa njia moja au nyingine umeshindwa kusema, please just say it, just say. Haitakuuma, mtakasirikiana siku moja na later atasema ni vizuri ulimwambia ukweli. Ukweli utakuweka huru. Make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu itakuwa vema. Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell ambayo iko pale kumaanisha kwamba utakuwa notified every other time tukiweka ujumbe hapa, alafu weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link iko hapa juu and share kwa status, kwa Facebook, kwa Twitter, popote pale ambapo ungependa kushare, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, na Mungu awe nawe. VMM penda Victor Madu Mandala kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara apantaka, au sio? Bye bye.